Izidio, the exceeding grace of God, kwamba iko neema ya Mungu ambayo mtu akiamini anaona kuzidishwa kwenye maisha yake. Iko neema inayoleta msaada, iko neema, it's a divine enablement, ni uwezesho wa kiungu. When you have this grace, you are divinely enabled to do things in your life. Unakuwa umewezeshwa, kuna uwezo wa wewe kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yako, lakini kwa njia rahisi sana. Unatazama kutokea wapi? Do you believe in the grace of God? Do you know when the grace of God comes upon your life, jambo ambalo ulitakiwa kulifanya for 10 years, you can just do it in even 10 months. Mimi ninayoongea hapa ni shuhuda, ni ushuhuda unaoishi. Nimeuona mkono wa Mungu, nimeona neema ya Mungu ikifanya mambo ambayo mimi nilikuwa nafikiri labda it will take many days or months or years to happen. Then I've experienced the grace of God upon my life. Nataka nikupe siri ya kwanza ni ya kuipokea neema ya Mungu. Kuipokea neema ya Mungu tunaipokea kwa imani. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Waefeso 2:8, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. You cannot be the partaker of the grace of God if you don't have faith. So you partake the grace by faith. You receive it by faith. You become part of it by faith. Ukiamini katika neema, amini kwenye neema ya Mungu, uwezesho wa kiungu, yaani kwamba ni pale ambapo Mungu anafanya vitu bila kuzingatia vigezo vya kibinadamu. Mungu anafanya vitu bila kuzingatia vigezo vya kibinadamu. Hivi ulishawahi kujiuliza inakuwaje kunatoka nafasi za kazi alafu labda wanahitajika watu 30, alafu wanafanya interview watu 300 au 1000, alafu wale 30 wanapatikana? Na ukija kukagua unaweza ukakuta kuna walioachwa wamequalify. They are best, they have best qualifications than those who have been chosen. Wana vigezo vizuri kuliko wale waliochaguliwa. Au unajiuliza inakuwaje wengine wamelingana vigezo, they have same qualifications, wote labda wana degree, wote labda wamesomea kitu fulani, wote wamepata ufaulu sawa, lakini hawachaguliwi wote. Sio kwamba nafasi ni chache. Ni kitu gani? Ni nguvu ipi inayoweza kukufanya ukawa favored kiasi kwamba you are more favored than others? You are more favored. What's the matter? The grace. Sasa na wengine kwa sababu hawajui neema huwa wanajaribu kuforce vitu. Ndio wanaweza kukuta hata kuna familia wanaforce, lazima mtoto wa kwanza ndo aoe au aolewe ndo mwingine wafuate. Hawajui kwamba grace makes difference. Neema inaleta utofauti. Neema inaleta utofauti. Kwa hiyo Paulo anasema ni neema ndio imenifanya mimi kuwa tofauti, nafanya kazi kupita wote hawa. It is the grace of God on me. Amen. Kwa hiyo neema ya Mungu unaipokea kwa imani. Unapaswa kuamini kwenye neema ya Mungu. Amini, believe in the grace of God. Believe in the grace of God. Amini kwenye neema ya Mungu. Fahamu kwamba kweli mimi labda nimesoma, kufanya kazi kwa bidii ni muhimu, kufanya kazi kwa juhudi ni muhimu, lakini juhudi pasipo Mungu ni kazi bure. Kwa hiyo neema inaleta wepesi kwenye ile juhudi tulionayo. Neema inaleta wepesi kwenye ule wajibu tulionao. Neema inaleta wepesi kwenye yale maono tulionayo. Neema inaleta wepesi kwenye ile mipango tulionayo. Kwa hiyo neema kwanza inapokelewa kwa imani.
Ni lazima uamini ndani ya moyo wako. You have to believe in your heart kwamba I believe in the grace of God. I believe in the grace of God. The grace of God can speak, it can speak louder than your tongue, than your mouth. It can shout in the spirit. Your sound will be heard far away. Far away. The grace can travel in the spirit. Neema inasafiri katika ulimwengu wa roho. Neema inaifanya sauti yako inakuwa kubwa mno mno mno. Neema inafanya sauti yako isikike mpaka nje ya nchi, ivuke mipaka. It is the grace of God. Ukiwa na neema ya Mungu, mambo yale yale uliyojaribu kuyafanya ukashindwa, ikiwa ni katika mapenzi ya Mungu, ukiyafanya kwa neema, utafanikiwa kwa ukubwa. Nataka utambue neema ya Mungu. Watu wengi hawajui. Unajua kuna watu, angalia, kuna watu wamesoma, lakini they will never be leaders in this nation. They are very educated and some of them they are genius. Ni magenius kabisa. They have a wonder mind. Wana akili ya ajabu, lakini hawatakaa wakaongoza. Kwa sababu it's not about only thing. Sio tu akili, sio tu kusoma. Neema. Grace. Grace. Unajua wakati mwingine huwezi ukaelewa. Yaani neema, mtu anaweza akapata kazi bila neema, lazima ile ujue. Mtu anaweza akaoa au akaolewa bila neema. Sasa vipi mtu akiolewa kwa neema? Vipi mtu akipata kazi kwa neema? Utofauti ukoje na yule ambaye amepata tu sio kwa neema? Ni kwamba neema haitengenezi hasara. Neema haitengenezi hasara. Ukikutanishwa, kama mtu hajaoa hajaolewa, neema ya Mungu ikimkutanisha na mtu, hiyo ndoa itakuwa nzuri, hiyo ndoa itadumu, hiyo ndoa itakuwa ya faida, haitakuwa ya hasara. Kama ni kwa neema ya Mungu umekuwa appointed au ukachaguliwa kufanya kazi kwenye ofisi fulani, manake neema hiyo haitanyamaza. Baada ya muda utashangaa kuna promotion, utaongezewa mshahara, utapandishwa cheo. Baada ya muda utashangaa ule favor, utachaguliwa kuwa kiongozi, kwa sababu neema haiwezi kukuweka mahali kwa hasara. Neema inakuweka mahali kwa faida. Neema inakuweka mahali kwa faida. Narudia tena, neema inakuweka mahali kwa faida. My God, sijui kama watu wanaelewa. Neema ya Mungu inapokelewa kwa imani. You should have faith in your heart because grace is spiritual. It is not tangible physically, though it can bring the tangible impact. Neema ni ya kiroho, haishikiki. Huwezi ukaishika ukasema hii ndio neema, lakini ina uwezo wa kukupa matokeo yanayoshikika. Neema ni ya kiroho, huwezi kuishika kwa mikono, lakini inaweza kukupa matokeo yanayoshikika. Ukiamini kwa moyo wako, ukaipokea neema ya Mungu, utaanza kuiona ikifanya kazi kwa namna ya tofauti kwenye maisha yako. Lakini kanuni ya pili ya namna ambavyo tunaipokea neema ya Mungu, tunaipokea neema ya Mungu kwa unyenyekevu. Humility is the door, it is the key, it is the way of receiving or partaking the grace of God. Kama mtu ana kiburi, hawezi kuiona neema. Nisikilize nikwambie, tuko kwenye kipindi kwa hapa Tanzania, unaona kuna uchaguzi, kuna watu wanagombea, kuna watu unasikia sijui vyama vina michujo, vinachuja watu, lakini nikwambie, these are just principles. But the grace, if you have the grace of God, nothing will defeat you. If you have the grace of God, nothing. When I say nothing, I mean nothing will defeat you. Ukiwa na neema ya Mungu, hakuna chochote kitakachokuzuia.
Lakini neema inapokelewa kwa unyenyekevu. Sasa ukiwa na kile kiburi cha kibinadamu, mimi mwanasiasa mkongwe, mimi nimewahi kuwa kiongozi, mimi najulikana, mimi ni mtu maarufu, mimi nina hela, na hela zako na umaarufu wako na ukongwe wako, you will fail, my dear, you will fail. It take the grace of God, and for you to receive it, you have to be humble. Humble. And God is going to raise humble men in our generation. God is going to raise humble men in this dispensation. Watu wenye kiburi ikitokea wameinuka, ni swala la muda, wataanguka chini. Watu pekee wenye uwezo wa kubaki juu ni wanyenyekevu, na neema inapokelewa kwa unyenyekevu. Maandiko yanasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro 5:5, Bwana huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Bwana huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. He resists the proud and gives grace to the humble. If you want to experience the grace of God, please learn to walk in humility. Can I talk to you? If you want to experience the grace of God, please learn to live in humility. Usitoe nafasi ya kiburi kwenye maisha yako. Unyenyekevu unaturuhusu kuona ule udhihirisho wa neema. Yes, the grace of God may be available, but you don't experience it because it is by faith, and there is no faith in you because it is by humility, and there is no humility in you. Kwa hiyo neema inafanya kazi mahali kwenye unyenyekevu. Neema inafanya kazi mahali penye imani. Kama umenielewa, comment umeelewa nini wewe ambaye unasikiliza. Nataka nisome comment yako sasa. Comment umeelewa nini wewe ambaye unasikiliza. Kama umeelewa, comment, tell me umeelewa nini. Niambie umeelewa nini. If you have understood, then tell me what have you understood. Kama umeelewa, comment hapo umeelewa nini. Nataka tuombe pamoja. Bwana huwapa neema wanyenyekevu na huwapinga wenye kiburi. Bwana huwapa neema wanyenyekevu na huwapinga wenye.